Naam, ni Julai 8, 2019 na ni ziara ya mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kwa ajili ya kukagua uhai wa chama cha wananchi CUF katika mkoa wa Dar es Salaam. Tupo katika ofisi ya wilaya ya chama cha wananchi CUF ambayo ni Kinondoni, na ndipo ambapo sehemu ambapo tumeanza siku ya jana na leo ni siku ya pili, na huyu ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ambaye sasa hivi anashuka kwa ajili ya kuanza msafara wetu ambao utaisha jioni siku ya leo kwa ajili ya huo ukaguzi wa chama hiko cha wananchi CUF kwa ujumla. Siku ya leo tutakuwa tunaanzia Makumbusho ambapo ratiba itakuwa ikianzia hapo, lakini baada ya Makumbusho tutakuwa tunafuatia Mwananyamala, baada ya Mwananyamala Kinondoni, lakini baada ya Kinondoni ni Hananasifu, baada ya Hananasifu ni Msasani, lakini mwisho kabisa siku ya leo ratiba yetu itakuwa inaishia Mikocheni. Na Profesa Ibrahim Lipumba akisalimiana na wanachama wa chama cha wananchi CUF katika ofisi ya wilaya ya Kinondoni. Kama mbunge lakini kama mwanachama wa chama cha wananchi CUF, unazungumziaje hiki ambacho anachokifanya mwenyekiti wako wa chama cha wananchi CUF Taifa?
Mwenyekiti wetu wa chama cha wananchi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba amekuwa na hii tabia tangu mwanzo. Kwa hiyo ndio maana tunasema hata wakati tunatokea migogoro tulikuwa tunasema kwamba bara hatuwezi kumpoteza Profesa Ibrahim Lipumba kwa sababu kaya alikuwa anayafanya siku zote na anaendeleza yale ambayo alikuwa akiyafanya.
Okay.
Ndio.
Unahisi hiki sasa anachokifanya ni sehemu ya uhai wa chama chenu, kwa sababu chama chenu kilikuwa tayari kinaonekana kama ni chama ambacho tayari kinaenda kupotea kwenye ramani ya chama cha kisiasa. Wewe unaonaje hiki ambacho anachokifanya, unahisi kitaibua sasa zile shamra shamra za chama?
Yes, na ndio maana tumeplani hiki kitu ili kuwaonyesha wale wote ambao wanakuja na maneno yao na propaganda zao za uongo kwamba chama cha wananchi CUF kimekufa. Kuwa chama cha wananchi CUF kipo na kitaendelea kuwepo.
Okay.
Ndio.
Unawaambiaje sasa Watanzania na wanachama wa chama cha wananchi CUF?
Nawaambia Watanzania kwamba chama ambacho kiko tayari kuwaletea furaha, kuwarudishia ile amani ambayo imetoweka ndani ya nafsi zao ni chama cha wananchi CUF. Chama kinachosimamia haki sawa na furaha kwa wananchi wote ni chama cha wananchi CUF.
Okay, shukran sana.
Asante.
Kwa upande wake aende motoni.
Salama. Salama. Vipi, unaendeleaje?
Karibuni sana, karibuni sana, karibuni, karibuni, karibuni.
Na bibi, hali yako?
Sijambo.
Pole.
Asante.
Habari za siku?
Nzuri.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa hapo.
Amina, amina rabbil alamin.
Pole sana.
Amina rabbil alamin. Nashukuru.
Asante.
Nashukuru sana kunitembelea na tuonane.
Na mimi nashukuru. Amin.
Kesho mkinisikia basi
Wakati mwingine haina moja.
Hiyo haina mmoja hiyo.
ndo kazi yake.
Basi unaweza ukasikia Ibrahim ndo ametangulia kwamba uende kamzike mwanao hapo. Naam. Basi mambo haya ya Mwenyezi Mungu ndio hivyo tena.
Ndiyo kazi yake, kazi yake.
Ndio kazi yake.
Hakuna mtu mwingine, hakuna.
Naam. Ndio mipango yake.
Mipango yake ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakuafua.
Amin. Amina rabbil alamin.
Naam.
Amina.
Naam.
Si jambo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunashukuru, asante.
Allahumma ishfa mardana.
Amin.
Allahumma ishfa mardana.
Amin.
Amina rabbil alamin.
Allahumma ishfa mardana bibarakati alquran alkarim
Amin.
Amina.
Amin.
wa tahlil wa salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam wa
Amina rabbil alamin. Amina rabbil
Amin.
sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
nashukuru.
Haya, vipi?
Asante.
Salamu alaikum.
Alaikum salaam.
Haya, utanunua angalau chumvi.
Asante. Asante. Asante.
Pole, Mungu atakuwa
Asante sana.
Haki.
Sawa.
Sawa.
Haki sawa kwa nani?
Kwa wote
Sawa.
Asopenda haki.
aelimishwe.
Haya, sasa kwa kauli ya Mtume ukienda kumwangalia mgonjwa, sawa,
Naam.
ukae sana.
na mgonjwa naye atuombee dua, tuombee dua mwenyekiti, mwanao, mjukuu wako,
Sawa sawa sawa, inshallah. Naam, tuombee dua Amin.
Amina.
sawa eh?
Amina rabbil alamin. Mwenyezi Mungu atatujalia.
Amin.
Amin.
Atatujalia kheri.
Amin.
Tupendane, tuonane, tusalimiane kwa nguvu za Maulana mwenyewe Mwenyezi Mungu ndio anayeweza kutufanyia hayo yote kwa baraka zake, kwa kuweza kwake, kwa huruma yake, sisi waja wake.
Amin. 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 Naam. Amin. Naam. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Haya, salam.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Haya, Mwenyezi Mungu atakupa tahafifu.
Inshallah. Asante, asante.
Asante, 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 asante,
Okay, asante. Shukrani, asante.
Tambua kuugua pia ni ibada.
Naam, naam,
asante,
Ibada kubwa lakini inauma.
naam.
asante.
Poleni.
Vipi unaendeleaje? Vipi afya yako? Pole, inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa.
Na
Asante, asante. Amin, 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 amin. Amin, amin.
taa na feni yazime. Imechomeka hiyo kwa sababu feni inasikika.
Asante, asante, asante. Inshallah Mwenyezi Mungu atakuafia, atupe uzima, atupunguzie, atufanyie wepesi katika mambo yetu inshallah. Shukrani. Nichukue, hebu nani, una simu yako hapo, nichukue simu yako alafu nitakupigia.
Andika mpe namba.
Uchukue na jina kabisa akupe hapo. Sawa, basi nitakalofanya nichukue siku tatu nimalize hizi shughuli, alafu nitakupigia simu tuweze kuja kuonana. Tunaweza nikaja hapa saa za jioni tukaja kurudisha maelezo. Okay, vizuri, asante. Haya, shukrani, asante. Okay, asante.
Kutushusha kafu hamuwezi, wameshindwa
Kwamba ionekane kwamba sisi waadilifu, tumetoa dhamana, tumeitumia vizuri na ahadi yetu kubwa ofisi, na hapa ndio tulipofikia.
Aha. Sawa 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 sawa. Ehe. Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo tunaomba msaada wa aina yoyote katika kumalizia ofisi hii,
Ndiyo, ndiyo. Sawa. Sasa nani ngazi mnakwenda nayo, mnahitaji kuweka floor au kupiga lipu, ngazi gani inayofuata hivi sasa?
kwa sababu mwenyekiti wetu wa tawi ni injinia, basi anajua vizuri atakwambia.
Ndiyo. Ndio. Ndio. Sawa sawa sawa. Ehe. Ndio. Sawa sawa sawa. Basi na mimi nitatoa mchango hapa wa 400,000.
Safi sana.
Kwa hiyo labda mwenyekiti nikutumie kwenye nani simu yako.
Ndio, nitakutia Ismail Yesu namba.
Basi mpe namba ya simu, mpe namba ya simu, alafu Mungu akinijalia katika siku 3-4 nitakuwa nimekutumia kwenye nani. Sawa. Okay, vizuri.
Haki!
Sawa! Kwa wote.
Katika wakati tunapambana katika kampeni za kutafuta mitaa katika kata ya Makunduchi.
Ndio.
Hii ni moja katika ahadi tulizoziahidi na tulichukua dhamana kwa sababu tangu uhuru
Sawa sawa sawa. Ndio.
watu madiwani wote waliopita, wenye viti wote waliopita ndani ya chama tawala hawakuwa na ofisi ya serikali ya mtaa.
Ndio. Ndio. Naam. Sawa sawa sawa.
Sasa sisi moja katika vigezo tulivyovitoa tukasema kwamba tutakapopata madaraka, mtakapotukabidhi uongozi, moja katika ya kuyafanya ni kujenga serikali ya mtaa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Naam.
Walikuwa wanafanyia majumbani mwao tu wenye viti, lakini tangu kuingia CUF ndani ya mitaa hii sasa hivi nadhani kule umekuta ofisi na hapa kuna ofisi.
Sawa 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 sawa. Ndio. Ofisi, naam. Ofisi, sawa.
Sasa na mimi hawa waliniletea hawa. Sasa leo napunguza deni 50,000.
Ehe. Sawa sawa.